Baada ya taarifa kuenezwa na vyombo vya habari kuwa maafisa wa idara ya ujasusi nchini DCI walijaribu kumzuia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhudhuria ibada ya kanisa siku ya Jumapili, idara ya ujasusi nchini sasa imejitokeza kupinga madai hayo. Idara hiyo imedokeza kwamba taarifa hizo si za kweli na kuongeza kuwa lengo kuu la waliozieneza taarifa hizo ni kuiharibia jina idara husika na zaidi kuwapotosha wananchi. Awali katika ibada ya kanisa Jumapili iliyopita, wandani wa Gachagua walionyesha kutoridhishwa na jinsi wanavyoendelea kukandamizwa, wengine wao ikiwemo mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia akisema kuwa alipokea arafa ya vitisho kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipinga utendakazi wa serikali na uhusiano wake na Gachagua.
Alikuwa amekuja asubuhi kukwambia you should not host us, itaendelea. Yeah? But wakati tulikuwa tunafanya campaign, this is not what we said. We said there will be freedom of speech. There will be freedom of association. And that's something that is in our constitution. And we will not agree anybody to take it from us. My association with the deputy president, the second deputy president, haijaanza leo.
And we shall not be shut our mouth because we are equal leaders and we are equal partners in this government.
Kwa cancer line ile tu kutoa ile kadi hakuna. Unaambia mtu wa cancer hakuna kadi, unaambia mtu wa pressure hakuna kadi, unamwambia ifanye. Na unataka na huyo mtu unakuja si tukatoe eti pole kwa mazishi. Mimi nisema toe tena pole. Kwa sababu kadi kama ifanyi na mtu pressure imefika 180. Unataka mtu aishi namna gani? Alafu mnasema tukisema sijui tutafinywa, tutafinywa kwa sababu afadhali tuishe wote na Mungu alete viongozi wengine.
Awali idara ya DCI ilikuwa imemwalika aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuelezea madai aliyoibua kuhusu tishio la kutiliwa sumu kwenye chakula akiwa Nyeri na Kisumu.
Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. In Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
Hadi kufikia sasa haijabainika iwapo Gachagua ameandikisha taarifa na idara ya DCI kuhusu madai yale. James Mwangi, Undugu TV.